Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu wala udwana ila ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi anbiya'i sayyidina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka rehma na amani zimwendee mtume wetu profesa wa umma aliyefikisha risala ya haki, naye si mwingine ni Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu Mwangaza, Mwangaza wa Maisha, katika kuelimishana na kukumbushana mengi mazuri. Ndugu zanguni, leo nimewatayarishia mada nzuri sana ambayo itakufaa ikanifana mimi na wengine wote. Today we going to talk how to gain more intelligence. Kwa siku ya leo tunataka tuzungumzie vipi mtu unaweza kupata akili nyingi sana na maarifa. Ufanye nini ili akili zako zizidi kupanuka na kuwa kubwa zaidi? Mambo haya ambayo tutazungumzia ni mambo matano tu kwa haraka haraka, ili ujue ukitaka kuwa na akili nyingi uone utafanya mambo gani. Basi bila kukawia, tunaanza na pointi yetu ya kwanza. Do different thing. Jitahidi kuwa unafanya mambo ambayo yako tofauti na wenzako. Usiwe mtu mwenye kufata kumbo. Huyu akafanya na wewe unataka ufanye, huyu kafanya na wewe unataka ufanye. La, jitahidi kufanya your own stuff, your own thing. Jitahidi kufanya kile ambacho unaona na wewe utaonekana umekianzisha wewe. Fanya kile kitu ambacho unaona hiki sijafata kumbo, hii ni akili yangu imenituma nibuni hiki kitu, nifanye hivi, nifikirie hivi na nikakifanya. Kila siku always wale watu wenye kufata kumbo hawanaga maarifa, hawanaga ubunifu, sababu yeye kazi yake ni kufata, fulani amefanya twende, fulani amefanya twende. Jaribu kufanya vya kwako, jaribu kukaa chini, concentrate your head. Jitahidi uandike kile kitu ambacho unajua ni cha kwako wewe, ama fikiria kile kitu ambacho sasa, acha na mimi basi at least nianzishe kitu changu fulani, itakuwa ni bora sana. Kwa hiyo ukitaka kuwa na akili nyingi ni kule kuwa unabuni kitu, unaanza kufanya vitu ambavyo viko tofauti na wengine, sio just vya fulani. Watu wanasema alimfuatilia fulani, alimfuatilia. No, just try yourself to do kitu ambacho unajua ni cha kwako, ndio umekianzisha. Hiyo itakupa more kufikiria vizuri na kujitahidi kubuni mambo yengine mazuri, yatakuwa ni mengi ambayo yatakuja kuelimisha jamii kutokana na akili zako. Jambo la pili, bila kukawia, jitahidi kuwa unasikia sana. To listen a lot and talk a little. Jitahidi kusikia sana na kutoka, na kuongea kidogo. Unajua unapokuwa unaongea sana huwezi ukapata maarifa kwa wengine, huwezi ukapata kitu kipya kwa wengine. Utakuwa wewe ni ule ule yale yale, kwa sababu yenye unaongea ni yenye unajua tayari, ndio maana unaongea. Mtu anaongea kile ambacho anakijua, na mtu hawezi akaongea kile ambacho hakijui. Impossible. Unaongea kile ambacho unakijua. So ukitaka kuwa na akili nyingi ama kuwaza mafikira tofauti, inabidi uwe mwenye kusikia sana. Wenzako wakiongea unawasikiliza, you get a point. You know? Ni kama vile hata nafikiri hata president wa nchi mara nyingi sana akiwa kwenye bunge anataka wasikilize wale watu wake, anasikiliza hizi pointi, hizi pointi, hizi pointi, alafu akishasikiliza yeye ndo anakuwa wa mwisho kusema sana, toa last decision, sababu alishasikia huenda mmoja kati yao katoa jambo lizuri lenye kufurahisha, akasema this it, hii inaingia na nafasi nzuri, akafika anaichukulia. Kwa hiyo angekuwa seme ni mtu ambaye anachukua tu maamuzi, mimi nasema kesho ni hivi katika nchi, basi inakuwa ni kama vile ye mwenyewe kachukua na hakupata maarifa yenyewe sababu hakusikia. Kwa hiyo na wewe nakuhusia nikijihusia na mimi kwamba tuwe wengi wa kusikia, wadogo wa kuzungumza, tutakuwa na maarifa mengi. Maana huyu mwenye kuongea huenda kaongea point, huenda kaongea kitu cha maana, huenda kakupa maarifa ambayo ulikuwa huyajui, huenda kakupa njia ya kubuni yengine mazuri. Sasa ni vizuri usikie sana, uongee madogo. So ndio maana kila siku always nasema wale wenye kuongea sana ni watu ambao hawajajielewa. Kawaida mtu mwenye kujielewa huwa anaongea madogo, anasikia sana, na hiyo ni miongoni mwa pointi nzuri za kuwa na akili. Just tuende kwenye pointi ya tatu kabisa. Jitahidi kujifunza lugha nyingine. Wewe toka umezaliwa ni lugha ile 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 moja, and then what? So what? Ukijifunza Lugha nyingine, utajua jinsi ya kuongea na watu wengine. Unaweza kwenda nchi tofauti, lakini kama haujui lugha itakupa tabu sana. Na unajua katika kusafiri unapata maarifa ya watu wengine, sio wewe ule ule pale pale, inakuwa kidogo haikufungui akili. Lakini ukishapita nchi hii nchi hii, unaongea na watu tofauti tofauti, kidogo inakupa maarifa mazuri. So nafikiri katika kusoma lugha ni jambo ambayo it can open your mind to be more intelligent. Yani unafika unafikiria, ha, huyu nimeenda Amerika, nimeongea na mtu fulani, so attitude yao, yani tabia ya wale iko hivi. Utapata yamo mawili matatu ambao yatakusaidia wewe kufocus sana katika kufanya vitu tofauti. Sababu gani? Umetembea nchi tofauti, umeona watu tofauti. Lakini if you just say umekaa kwenye language moja, lugha moja, vitakupa tabu sana. Sababu sio kila mtu ataongea Kiswahili. Ukienda nchi zingine sio kwamba utapata ule anaongea Kiswahili una no. Inabidi uone lugha nyingine ya pili ya tatu, vitakusaidia sana katika maisha na vitakusaidia tena ku open your mind. Sababu unaweza kuwa na kitu kinakushinda, unasema no, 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 hichi kitu hapa Burundi labda sitapata utaratibu wake, acha niulize yule kijana mwenye kwa Amerika, labda atanipatia. Unaona, sababu unajua language, unapata gisa kuzungumza naye. So ni vizuri sana tena sana kujifunza lugha. Tunaenda kwenye pointi yetu ya nne kabisa katika kujifunza kuwa na akili zaidi. Jitahidi kusoma vitabu, rafiki yangu. Kusoma vitabu kunakupa maarifa, kunakupa akili, kunakupa ubunifu. Kusoma historia, ukairudilia, ukajifikiria, ukasema hapa walitaka kumaanisha nini? Hii sayansi inatufunza nini? So hakuna kitu kizuri kama kusoma vitabu. Na kama usomi vitabu hauwezi ukaendelea katika kupanua akili yako, ubongo wako. No, hautaikalia tu unasikia watu. Just try, chukua vitabu, fungua, read, soma. Unaposoma vitabu utapata mambo mengi sana ambayo ulikuwa hauyajui, mengi sana. Maana kalamu, na ndio maana Mwenyezi Mungu ndio kitu cha kwanza alichokiumba, kalamu. Sababu alijua hii kalamu tutapitia iko sana, tutapata mengi mazuri kupitia hii kalamu. Jifunze kuwa unaandika. Unaposoma historia kwenye kitabu unaiandika chini, unasoma historia unaiandika. Unapoiandika unafika unaichekecha historia, unaifafanua, hapa itakumaanisha nini. Ni kama vile Qur'an. Qur'ani tunaisoma, yes, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, tunasoma sura gisi zilivyo, lakini ni vizuri kusoma tafsiri ya Qur'ani, ujue kwamba hapa Mwenyezi Mungu alitaka kumaanisha nini. Ukishajua hii aya inamaanisha hivi, soma sababu nuzul. Hapa sasa Mwenyezi Mungu alitaka kumaanisha nini katika kuteremsha hii aya, utaipenda Qur'ani zaidi sana kuliko gisi unaipenda wakati umesoma sura zenyewe. Lakini ukisoma tafsiri, wallahi utaipenda zaidi. Hata kwenye kusali utakuwa unajua leo nataka nitumie aya ambazo zinaambatana na kinga. Utatumia aya za kinga sababu unazijua na unazijua tafsiri. Hapa nataka nitumie aya za shifa, naumwa. Mwenyezi Mungu ameandika kila kitu kwenye Qur'ani, sababu unajua tafsiri utasoma. Lakini kuna wakati mwingine utataka kujisomea aya za shifa, sababu hujui tafsiri, ukakutana umesoma aya ambayo haziambatani na shifa. Labda umesoma aya za kukimbiza shetani. Kwa sababu gani? Haujui kama ndio shifa yenyewe ambayo unaitaka. So kusoma ni kitu ambacho kinaongeza akili, kinaleta maarifa, ni kizuri. Jitahidi kuwa unafungua vitabu. Jitahidi. Na mwanamke, ukitaka kuwa mwanamke kama wewe, jitahidi kufungua vitabu. Usiikali tu maneno mengi, kuongea hawa na wale. No, just tafuta maisha mengine, badilika. Jitahidi kukua mbunifu katika mambo mengine. Uwe mwanamke ambaye kila mtu atasema yes, umeacha kitu katika jamii. Hata katika wakati unakufa umeacha mafunzo, umeacha elimu nzuri. Sababu gani? Umefungua vitabu na umejua kitu gani umepata kwenye kitabu. So kufungua kitabu ni jambo muhimu sana, kusoma na kuandika. Fine. Jambo la mwisho katika kufungua akili zako kabisa, kuziweka sawa, just muda. Tumia muda wako vizuri. Usitumie muda wako katika upuuzi mwingi sana ambao hauna maarifa wote, hauna mwelekeo. Uko magenge ya sijui ya vitu gani, uko unacheza damu, sijui uko vitu vya ajabu, so and so and so. No, just muda wako jua kisi ya kupangilia vizuri.
Huyu muda naamka na swali, huyu muda ni wa kupika, huyu muda ni wa kufanya hivi, huyu muda ni wa kusoma vitabu vyangu, huyu muda ni wa kusoma dini yangu, huyu muda ni wa kufanya mazoezi, because na mazoezi ni kitu ambacho kinakusaidia mishipa ya akili kufunguka. Maana ile kutokufanya mazoezi unakuwa mchovu, unakuwa unasikia tu lale lale kila saa, mwili unauma, mgongo, miguu, so and so. Lakini ukifanya mazoezi unakuwa fit, unajisikia tu kama yes, I'm strong enough, niko na nguvu za kuweza kufanya jambo fulani na fulani na fulani. So mazoezi na penyewe ni kitu kizuri sana katika haya mambo ya kufungua ubongo na akili. Alafu kitu kingine cha mwisho kabisa kumalizia ni kwamba jitoe stress. Jitoe stress, kitu kikija kubali gisi kipo. Jitoe stress, endelea na maisha, maana après les échecs la vie continue. Baada ya matatizo maisha yanaendelea. Kwa hiyo achana na yaliyopita, angalia yajao na uweze kufunguka akili yako vizuri. Just today ni hayo tu katika kipindi chetu Mwangaza, kuongeza ubunifu na akili katika binadamu. So msisahau kama kawaida, mwende kwenye Mugisha TV, andika Kipindi Mwangaza, utapata mambo mengi mazuri ambayo yatakuelimisha. So don't forget, comment, like, subscribe. Kwa hiyo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.